Wana wa Israeli ni taifa la Mungu, wanakwenda nchi ya ahadi ya nyabaraka ambao watakaa milele na vizazi vyao mpaka leo. Lakini angalia, Mungu anawapima jangwani. Wewe ni mtumishi wa Mungu, una maono. Swali, hivi maono yako yamefika mwisho? Wangapi ambapo ndoto zao na maono yao waliopewa sasa hivi yamefika kwenye ile renki ya mwisho? Ni nani? Wengine yameanza, mengine yako katikati. Si ni sawa? Maana yake unaona kabisa kile ambacho Mungu alisemaga nawe angalau sasa kiko robo. Wengine wako katikati, wengine wanaona kabisa. Si ni sawa? Sasa kama bado, elewa maagizo yapo. Ili uweze kufikia ni namna gani unavyotii nini? Maagizo. Ndio maana wana wa Israeli walikuwa wanaagizwa hata wakiwa jangwani. Mungu anasema ili nijue moyoni mwako utashika amri zangu au la. Ninaomba uzishike maagizo ya Mungu anapojifunua kwako, uyafanye kwa uaminifu katika jina la Yesu. Watumishi wa Mungu, watu wakuelewe wasikuelewe, wewe yashike maagizo ya nani? Ya Mungu. Hakikisha ni yeye. Afadhali kidogo uwe hata kama Gideon, mwambie Mungu ni wewe. Aseme, hebu sema kwa lugha nyingine, ni wewe. Mungu hachoki kusema akianza kusema na wewe mpaka utaelewa, kwa sababu utakayesimama ni wewe. Hawamuoni Mungu, unasimama wewe. Lakini utakapojidhihirisha kile unachofanya, ndipo watu wanamuona Mungu anatokezea. Kwa lazima uhakikishe. Ukiletewa ujumbe upokee, lakini nenda uhakikishe. Usichukue hata maombi ya siku moja, uhakikishe, maana wewe ndio chombo ambacho unatakiwa kutekeleza. Na ukihakikisha, watumishi wa Mungu, hautatumika kwa mashaka. Hata kama wengine wanapinga, utasema ni hapa. Ni hapa. Sije na pastor wetu sije na hapa. Mwisho Mungu wako anatokezea, wanakupigia saluti. Sema amina kama unanielewa.